Kama mimi nitapotezwa na Mungu akaja kuinua mtu atakaye kuja kulipa kisasi kwa niaba yake, nitatamani niache ujumbe huu ya kwamba mtu aina hiyo atakayelipa kisasi kwa niaba ya Mungu asije akawasahau makundi haya ya watu ama watu hawa. Lakini hapa nataka kuzungumzia, kwanza nizungumzie kwa habari ya kisasi, kwamba Mungu hajasema hatalipa kisasi, amekataza tu sisi tusilipe kisasi. Tusichukue bunduki, tusichukue panga, twende kuua wale wanaokuwa wamejihusisha moja kwa moja kuua. Kwa mfano mimi, wameua mtoto wangu wa pekee, wakisema mimi eti ni mkaidi, wakisema kwamba mimi napingana na mamlaka. Maneno hayo aliyasema mkurugenzi anayelinda usalama wa wanaokula taifa, usalama wa wanaopora taifa, usalama wa wanaoliangamiza taifa. Yaani mkurugenzi mkuu anayechunguza taa zinazomulika kumuonyesha mahali palipo na uharibifu. Anazichunguza taa, yaani anawachunguza watu wa haki, anawaandama watu wa haki, anatafuta njia zote kuwaangamiza watu wa haki ili waovu waishi kwa amani. Anasema ndo analinda amani ya nchi, ili waovu, wapora nchi, wapiga dili, mafisadi waishi kwa amani. Na Waziri Simbachawene anamuunga mkono, anasema aendelee kuua na nia njema, anawaua wanaohatarisha amani ya nchi. Lakini ukija kuangalia, anaua walio na haki, wema, taa, nuru ya nchi, wanaomulika uharibifu unapofanyika mahali. Lakini sio topic yangu hapo. Topic yangu nasema utakayepewa Mungu atakayekuja kukuinua uje ulipe kisasi kwa niaba yake, wafuatao usije ukawasahau. Kwamba mimi nitapotezwa, wafuatao usije ukawasahau. Kwanza nianze na Mungu hajakataa kulipa kisasi, ila ametuzuia tu tusilipe kisasi. Lakini mbili, nitazungumzia aina ya msamaha aliyosamehe Magufuli, aliyomsamehe Nape Nnauye, aliyomsamehe January Makamba na aliyomsamehe Abdurahman Kinana. Aina ya msamaha huo ambavyo ni hatari na sio msamaha ambao Mungu alitaka watu wasamehe. Na kuonyesha aina ya msamaha huo ulivyo hatari na kwamba Biblia na Mungu hakumaanisha aina hiyo ya msamaha. Sasa nianze kwanza na swala la kisasi. Najua mimi naita misukule ya wazungu, machawa wazungu, yani wazungu walivyowaseti kwa ajili ya kuitumia Biblia kama propaganda ya kuangamiza wenye haki, mmebaki hivyo tu. Kiujumla, wanaofurahia sana mateso ya mimi Mbarikiwa ni wanaoitwa Wapentekosti, wanaoitwa manabii, mitume, wahubiri wanaotumia Biblia, kwa sababu Biblia kwa sehemu kubwa wazungu walivyoiseti kwenye akili za Waafrika, wameiseti Mwafrika afurahie zaidi kifo cha Mwafrika mwenzake, mateso ya Mwafrika mwenzake, na hasa anayejitabisha kuishi kwa haki, kwa sababu huyo ndo anayemsema unajifanya mtakatifu, unajifanya wewe ndo mwema kuliko wengine. Kwa hiyo wanaokuwa walokole ama wanaoitwa Wakristo ndio wanaokuwa na sherehe kubwa, kilio, mateso, uchungu, maumivu anapoyapitia mtu anayekuwa anajaribu kuitumia Biblia hasa kwa haki. Hapo ndo ana vipande na vifungu vingi vya kumtukana, kumkejeli na kumsomea kwamba iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho njia upotovu, sijui, na maandiko mengi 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 mengi. Lakini mtu huyu ukimwambia sasa, huyu alipotoka nini, Alikosea nini? Kwambia tu hivyo hivyo, unajifanya mtakatifu sana, unatudharau wengine wote. Huwezi ukajiona unadharaulika isipokuwa we mwenyewe kuna matendo ya hovyo. Huwezi pakakuuma mtu akikudharau isipokuwa kuna mambo yanayoonyesha kweli unafanya vibaya. Sasa nizungumzie kidogo kuhusiana na kisasi. Mungu hajakataa kulipa kisasi, ila amesema sisi tusishike bunduki, tusishike mapanga. Na mimi nimeahidi mimi sitashika bunduki, mimi sitashika upanga kwenda kuua kundi lote liloshiriki kumuua mwanangu. Sitaua hata mmoja, sitaua hata mmoja, sitaua kwa mkono wangu hata mmoja, sitaua kwa mkono wangu hata mmoja, na wala hata simtumi yoyote akaue kikundi chote kilichohusika kuua mwanangu. Situmi yoyote akaue, hata askari simtumi yoyote, ile najua Mungu atakuja kulipa kisasi kwa niaba yangu. Sasa nisome kwanza kisasi, kwamba kisasi hakijakataliwa. Warumi 12 mstari wa 19. Sasa wapenzi, msijilipize kisasi, bali pisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Kwa hiyo Mungu atalipa kisasi. Lakini sasa tunakuja kwenye hoja, Mungu hulipa kisasi kwa njia gani? Hushuka mwenyewe kulipa kisasi, ama wakati mwingine hutumia watu kulipa kisasi? Samueli wa kwanza sura ya 15. Mungu hulipa mwenyewe kisasi ama hutumia watu kulipa, wakati mwingine hutumia watu kulipa kisasi. Taito yangu inasema utakayetumiwa na Mungu kuja kulipa kisasi juu ya ubaya ulioendelea katika nchi ya Tanzania, mauaji ya wenye haki yaliyoendelea katika nchi ya Tanzania, utakapokuja kulipa kisasi kwa niaba ya Mungu, wafuatao usije ukawasahau. Nitatoa listi kadha ya wafuatao ya watu ambao waje waangaliwe kwa makini, wahojiwe kwa umakini sana, lakini wengine moja kwa moja waje waingizwe kwenye kundi la wahalifu wanaotakiwa kuharibiwa. Nasoma Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa pili. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki waliowatendea Israeli, jinsi walivyowapinga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Basi sasa enenda ukawapiga Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala usiwaachilie, bali waue mwanamume na mwanamke, mtoto anyonyaye na ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Ndipo Sauli akawaita watu akawahesabu huko Telemi askari waliopanda farasi 200,000 na watu wa Yuda 10,000. Sasa tunakwenda alichotakiwa kufanya Sauli na alichokifanya. Mstari wa 8. Timotheo no, nasoma Samueli wa kwanza sura ya 15. Sasa mstari wa 8. Nianze 7. Sauli akawapiga Waamaleki toka Havila uendao Shuari unaokabili Misri. Akamkamata Agagi mfalme wa Amaleki yu hai, akawaangamiza hao watu wote kwa upanga. Lakini Sauli na watu wake wakawaacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wana kondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukubali kuangamiza, bali chochote kilicho kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa. Nataka niongee na wewe ambaye Mungu atakuja kukuinua kwa ajili ya kulipa kisasi juu ya damu za wenye haki zitakazoangamizwa katika nchi ya Tanzania, ikiwemo damu ya mtoto wangu, lakini pengine mimi mwenyewe huenda nikapotezwa kwa sababu kile walichokiita ukaidi, walichokiita napambana na mamlaka, ni kitu ambacho mimi nilijua ni chema, ndio binadamu, ndio ucha Mungu, ndio Injili, na siwezi kukiacha, na kwa vyote vile watanimalizia. Kunajua damu ya wenye haki wengi katika nchi hii itamwagika sana, watauawa sana, watateswa sana, lakini naamini kuna siku Mungu atakuja kulipa kisasi mwenyewe ama atatumia mtu. Sasa Sauli hapa aliambiwa akaangamize kabisa. Nitakuja kufafanua, sema Agano Jipya nitafafanua, utaelewa. Agano Jipya lenyewe lina maana gani sasa? Kisasi chenyewe kimeandikwa katika Warumi, ni cha Bwana, chenyewe kipo, chenyewe atalipa. Utalipa kwa njia gani? Ameambiwa akaangamize kila kitu. Hapa nitaongelea msamaha wa Magufuli aliyomsamehe Nape Nnauye, aliyomsamehe January Makamba, aliyomsamehe Abraham Kinana. Aina hiyo ya msamaha ulivyopotofu na unavyoweza kuleta shida kwa unayesamehe, kiasi cha wewe na wengine wote wakaja kujuta kwa nini ulisamehe msamaha wa aina hii. Ikumbukwe, sikatai kusamehe, ikumbukwe na kataa aina ya msamaha ambayo kwa sehemu kubwa ni propaganda ya wazungu kuwafanya wanaosema samehe 7 mara 70 kuelewa hivyo, na kumbe maana yake sio hiyo. Sauli kaacha hivyo. Mstari wa 10 sasa ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma, sifuate wala hakufanya nilivyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Samueli akaondoka asubuhi na mapema ili aone na Sauli. Samueli akaambiwa kwamba Sauli alifika Karmeli, na tazama, akajisimamishia ukumbusho, akageuka akapita akateremkia Gilgal. Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, nimetimiza amri ya Bwana. Samueli akasema, maana yake nini basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe ninaousikia? Sauli akasema, wamewaleta kutoka kwa Amaleki, maana watu waliwaacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri, ili wawatoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako, nao waliosalia tumewaangamiza kabisa. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, ngoja nami nitakwambia neno aliloniambia Bwana usiku huu. Naye akasema, haya, sema. Basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, hakufanywa kuwa kichwa kwa kabila? Akasema yote hayo. Na 22 anasema, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii, ama kinyume cha kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Ninaongea na wewe ambaye Mungu atakuja kukuinua ili uje ulipe kisasi juu ya damu za wenye haki zilizomwagika, zinazomwagika na zitakazomwagika, hasa ikiwa mimi nitakuwa nimepotezwa. Naamini Mungu atakuja kulipa kisasi, lakini wewe utakayekuja kulipa kisasi, ukija kusamehe msamaha, mfano wa msamaha ambao Magufuli alimsamehe Nape, alimsamehe Januari, alimsamehe Kinana, ninakupa tahadhari hii. Sijakwambia usisamehe, ila nakuonyesha aina ya msamaha. Aina ile ya msamaha nitaizungumzia ilivyo na madhara, inavyoweza kuwa na madhara. Sasa nikuonyeshe Samueli ameferi, lakini Daudi yeye alikuja na slogan gani? Daudi alikuja na slogan gani? Nafahamu hapa kuna watu wanasema sasa hao unawafanya wajipange. Walishajipanga na kwa mbinu za kawaida kabisa, wahalifu wote wanaotekeleza vifo, mateso, uporaji wa rasilimali za Tanganyika, hakuna njia ya kawaida kabisa ya kuwatoa katika nafasi walizopo. Na mimi sihamasishi mapinduzi, sihamasishi mauaji. Mimi nahamasisha tu Mungu aje aone, aje alipe. Mungu aje alipe machozi haya tunayolia. Watanganyika tuliojaribu kutetea rasilimali za nchi yetu, utu wetu, lakini tumekabidhiwa mikononi mwa watesaji, mwa wauaji, na hasa tunaojaribu kuishi maisha ya haki. Tunaojaribu kuishi maisha ya haki. Nikusomee Daudi yeye alichokuja kukiri. Anasema, nisome tu mstari mmoja katika Zaburi 101 mstari wa 8. Anasema, asubuhi hata asubuhi nitawaharibu wabaya wote, Wa nchi, niwatenge wote watendao uovu na mji wa Bwana. Asubuhi hata asubuhi nitawaharibu wabaya wote, asubuhi hata asubuhi nitawaharibu wabaya wote wa nchi, wabaya wote wa nchi, niwatenge wote watendao uovu na mji wa Bwana. Sasa najaribu kuonyesha namna gani msamaha unaweza ukasamehe. Kuna maeneo mengi ambayo nimezungumza kuhusiana na Biblia kwamba kosa siku zote ama msamaha huwa hauondoi adhabu. Msamaha hauondoi adhabu. Adam alisamehewa na Mungu akavikwa ngozi, lakini alipoteza asili ya uungu aliyokuwa ameumbwa nayo. Mungu alimfanyia mavazi ya ngozi, lakini Adam, ile adhabu aliyoambiwa Adam, ulikuwa uishi milele, lakini kwa kosa hili utakufa. Muda wa kufa ulisogea, lakini kufa alikufa. Samson alitubu kwamba Mungu, kwa nini nilitoa siri kwa Delila? Lakini hiyo haikufanya Samson arudie ile mamlaka na nguvu aliyokuwa nayo, isipokuwa kwa nadra alikufa pamoja na kuua maelfu. Daudi alisamehewa baada ya kumuua Uria na kuoa mke wake, lakini mtoto wa kwanza wa Daudi aliyezaliwa kwa ile zinaa aliyoifanya alikufa. Daudi wachumba wake, michepuko yake, masuria wake waliolewa, walilala na mtoto wake wa kumzaa Absalom. Daudi alifukuzwa kwenye ufalme kwa miaka zaidi ya 10, akawa mapolini, lakini Mungu alimsamehe na anajiita Daudi, ufalme wako utadumu milele. Mungu anamtambua Daudi, lakini adhabu haikondolewa juu yake, na ndio maana yeye anasema nitawaharibu wabaya, niwatenge na mji wa Mungu. Sidhani kama kuwaweka wahalifu magereza kuna mtu utasoma maandiko utasema ni dhambi. Kuna mnaosoma kwamba mwizi nimemkamata anaiba nikamsamehe, Biblia ndio ilivyosema nikasemee. Umesoma vibaya Biblia. Biblia inaunga mkono wabaya kuharibiwa. Sasa utawaharibu kwa namna gani? Huo ni mwongozo wa Mungu anayeweza kumwongoza, anayekuwa analipa kisasi kwa niaba yake. Kwa hiyo mimi na kuandaa wewe ambaye Mungu atakuja kuinua kuja kulipa kisasi juu ya maangamivu makubwa yanayoendelea kufanyika kwa habari ya watu wasio na hatia. Bila shaka unasikia kila mahali watu wanalia sasa, aliye na cheo, aliye na uwezo fulani sasa hivi anao uwezo wa kumfanya mtu chochote, na mamlaka zinasifiwa na wanaolamba asali ndani na wakubwa walioko nje wanasema mamlaka, utawala uliopo sasa ndio unaoongoza vizuri, haijapata kutokea. Lakini ukweli watu wanalia, ukweli watu tunalia, lakini utawala uliopo sasa basi unasifiwa kiasi kwamba hauoni sasa uharibifu huo unaotendeka kama ni kitu, yani wanaona wanachoua ni kunguni, wanachokitesa ni kunguni. Huu utawala umerudi mfano wa utawala fulani uliokuwepo wakati wa Kikwete, wakati ule akina ukiwaona Ditopile wanapiga risasi yule dereva daladala pale, nakuta kabisa anapiga risasi hadharani, lakini hakufungwa. Mungu tu ndiye aliyefanya, si kwa njia gani, mzazi wa yule dereva sijui ni nini nini, lakini ule utawala wakati ule ulikuwa ni kama mwenye uwezo anasema nitakupiga na nitakufunga, nitakupiga na nitakufunga, nitakuua na nitafunga watakaolalamika nyuma yake. Huu ndio utawala sasa uliopo wa mwizi kuwafukuza walioibiwa. Unaona, mkurugenzi mkuu wa usalama wa mchwa wanaokula taifa ameua mwanangu, Na amenipelekesha kwa kutumia polisi, amenipelekesha kwa kutumia mahakama, na shauku yake ni kutawanya, kufunga kanisa kwa kutumia polisi. Wako polisi wanaosema tunapasha, nataka tuje tuvunje miguu ya wanaosali, nataka tuje tumwamkie mochwari. Wako polisi wanapasha, na nimetaja RCO mkoa wa Mbeya ndiye ambaye ameonekana, yani kila tulipokwenda alikumbushia kanisa linaendelea na ibada na halijasajiliwa. Tunajaribu kumaanisha, tulijaribu kusajili, walikataa kwa sababu walikuwa na mpango wa kuja kutuumiza. Anasema hayo siyajui. Kwa ikawa anasubiri kwa hamu sana hukumu ya mahakama ambayo kwa sasa nimesharahisisha, nataka waitoe tu mapema, ambayo najua kabisa itazungumzia kufunga kwa shughuli za ibada, kitu ambacho sitafunga. Lakini mbili, nimekusudia sitakuja kupiga hodi tena kwenye ofisi ya serikali kuomba kibali cha usajili, kwa sababu najua watanifanyia mchezo huu huu waliofanya. Niliomba cha kufanya ibada ndani ya wilaya, walinipa, wamekikataa. Nilikwenda ngazi ya taifa, walinizungusha watakavyo, na mwisho wa siku hawajatoa hicho kibali. Wanaamini hakuna sasa maombi inayoweza kufanya, utaratibu unaweza kufuata zaidi ya huo. Wakitaka kusajili, wasajili kwa kutumia nyaraka zile zile ambazo niliwakabidhi. La hawajataka kutokea hapa, nakwambia RCO, nakwambia OCD, nakwambia RPC, nakwambia IGP, nakwambia waziri wa mambo ya ndani, nakwambia mkurugenzi mkuu wa usalama wa mchwa wanaokula taifa. Na kujulisha kutoka hapa, sitapiga hodi tena kuomba usajili kwa ajili ya kanisa. Ukitaka kuniacha niabudu hivi hivi, nitaendelea kuabudu. Najua nitakuwa na wakati mgumu sana wa kucheza na magereza na polisi na vipigo, na itakuwa vigumu sana kuhubiri katika nchi ya Tanzania na kufanya mkutano, kwa sababu pengine itahitaji vibali tofauti vya polisi, na polisi naamini hawatanipa kibali cha kufanya mkutano. Ni mawili, aidha nitafanya mkutano bila kibali chochote, waniue, wanipige, wanifunge watakavyo, ama sitafanya mkutano wa aina yoyote isipokuwa jambo moja tu, uwe na uhakika nalo, kama ni kufia nitafia Mbeya. Ukienda kuniulia pengine popote, ni wewe utakayenihamisha na kunisafirisha. Nitafia Mbeya, nitafia hapa lilipo kanisa langu kwa sasa. Nitaendelea kuabudu mchana kweupe, nitaabudu wazi wazi. Nina uhakika utanitia jela, utanitia gerezani miaka 5, miaka 10, utapiga kwa kipigo cha aina yoyote, utanitesa mateso ya aina yoyote, lakini siku utakayoniachia ujue jambo moja, nitarudi kanisani, nitarudi kuomba Mungu pale pale, hata kama utakuwa umepachoma moto, hata kama patakuwa pamegeuka kuwa ni baa, hata kama utakuwa umepangamiza kabisa, jua jambo moja tu, kama ni kufa nitafia hili eneo ambalo mmeua mtoto wangu mbele ya macho yangu. Mmeua mtoto wangu pasipo na hatia, ili mulinde usalama wa wanaopola na kula taifa la Tanzania. Msamaha wa Magufuli kuwasamehe akina Nape, makosa yake yako wapi? Kusamehe kuepushi adhabu. Mbili, kusamehe hakumaanishi usichimbue kiini cha ubaya. Kusamehe, tunamsamehe anayekuwa ametubu, aliyekusudia kuacha kufanya ubaya. Huko ndio kusamehe ambako Biblia inasema zaeni matunda yapasayo toba. Yohana anawaambia Mafarisayo, anaambia watoza ushuru, anaambia maaskari, zaeni matunda yapasayo toba. Lakini Paulo anasema kwamba nikiwahubiri na kuambia waache. Ngoja nikusomee hilo andiko, katika Matendo ya Mitume sura ya ngapi hapa? Sura 26 mstari wa 19. Sema bali kwanza, mstari wa 20, bali kwanza naliwahubiri wale wa Dameski na Yerusalemu na katika nchi yote ya Yahudi na watu wa mataifa kwamba watubu na kumwelekea Mungu, wakiyatenda matendo yanayopatana na kutubu kwao.
Kutubu kiujumla ni kuacha mipango mibaya uliyokuwa nayo. Huyo anayekuwa ameacha, wakati mwingine unaweza ukaonyesha kumsamehe ukishaona amejutia, ametubu. Na huyo mtu kutubu mipango aliyokuwa nayo mibaya, wakati mwingine ni kumweka, kumtenga na mji wa Bwana, kumtenga na watu wa Mungu, kumtenga na maeneo ambayo watu wa Mungu ni wale watu wanaopenda haki. Unamweka kwenye eneo la wahalifu. Sasa mimi nasema msamaha wa Magufuli kwa kina Nape, kina January ni msamaha ambao una kasoro kubwa, kwa sababu akina Nape, akina January, akina Kinana hawajaonyesha thamani ya ule msamaha kwa vitendo. Nape na uye wakati fulani aliwahi kutaka ikiwezekana bwawa la Mwalimu Nyerere lingefutiliwa mbali kwa sababu linaharibu mazingira. Unaona, huko ni kumpinga aliyekuwa amemsamehe. Lakini Nape Nnauye kuna lugha aliwahi kuzungumza, aliwahi kuizungumza wakati ule ameondolewa uwaziri, anataka kuhutubia, anazuiliwa. Alisema, nitafanya jambo ambalo hamtanisahau. Sijajua jambo hilo alishafanya tayari au bado hajafanya. Lakini kitu ambacho nasema tu ni kwamba mpaka sasa mimi sitamsahau kwa jinsi ambavyo nimeona yule aliyemsamehe ni kama hajaonyesha kunena wema ama kuenzi wema aliyokuwa ametendewa. Kwa mimi tayari Nape sitamsahau kwamba amefanya lile alilosema atalifanya na hatutamsahau ama hajalifanya. Mimi binafsi sitamsahau. Kina January Makamba ndio hawa ambao walisamehewa, lakini anakuja mradi ulikuwa uishe 2022 mwezi wa 6, watu tuanze kulipa shilingi 35 mpaka 50 kwa unit, na kama usingeisha mradi kwa mwezi huo, ilitakiwa mwekeza huyo mkandarasi anayejenga ule mradi aanze kutulipia kiasi chote tunacholipa Watanzania, yani alipe fidia ya kilichotakiwa kiingie kwenye serikali, alipe. Sisi angetulipia zote za juu, sisi tungekuwa tunalipa tu shilingi 50 kwa unit ya umeme. Lakini January Makamba alipoingia tu akasema huu mradi ushacheleweshwa kwa miaka miwili baadaye, wakati mtangulizi wake wiki chache tu akawa anasema mwezi wa 11 mwaka 2021 tulikuwa tuanze kujaza lile bwawa ambalo mpaka mwezi wa 6 mwaka 2022 tungekuwa tayari tuko kwenye matumizi ya umeme ambao tungelipa shilingi 35 mpaka 50 kwa unit. Lakini January Makamba akaja kupeleka hivi alivyopeleka. Tulikuwa tumezoea umeme kuwepo masaa yote tu katika kidogo, naona tu baada ya muda mfupi umekuja, lakini sasa tumerudi kula ambako anasema ni matengenezo sasa yale yale yaliyoanza 2006 mpaka 2015, yale yale matengenezo, uhaba wa umeme, uhaba wa maji, jua kali na nini. Sasa tumerudi huko, ishara ya kwamba aenzi msamaha aliyokuwa amesamehewa na Magufuli, kiasi cha kwamba msamaha wa aina hiyo haukuwa sahihi kusamehe kwa sura kama ile. Lakini akina Abdulrahman Kinana ndio ambao sasa wamekwenda kuwa makamu wa mwenyekiti wa CCM ambayo inasimamia mateso ya watu wa Mungu, maumivu ya watu wa Mungu. Na kina Kinana wametulia, wanasema CCM hii ndo bora, hii CCM inaenda mambo vizuri. Unaona malalamiko ya bandari, unaona malalamiko ya Loliondo, malalamiko ya Ngorongoro, unaona malalamiko ya watu wanaolia kushoto na kulia. Akina Abdulrahman Kinana wako hapo wametulia, bila shaka wanasema hii ndio aina bora kabisa ya CCM. Hii ni kwa sababu msamaha aliyosamehe Magufuli haukuwa msamaha sahihi, sio msamaha unaotakiwa usamehe. Yeye ni mkingie kifua niseme kwa kipimo chake cha uelewa alifanya vizuri na Kwa vyote vile ana heri, lakini ni msamaha uliotuachia kilio, ni msamaha uliotuacha kwenye matatizo, ni msamaha ambao pengine hata tuseme ulipelekea hata yeye huenda siku zake ziishie pale kwa namna yoyote, kwa namna yoyote mojawapo. Huenda ni Mungu, huenda ni watu. Hayo yanaweza akaja kujulikana pale Mungu atakapokuja kulipa kisasi kwa wote waliohusika kuumiza watu wa Mungu. Wafuatao waje wakumbuke sana kwa wewe utakayeinuka na kuja kulipa kisasi kwa niaba ya Mungu. Wafuatao: moja, idara ya usalama wa taifa ikiongozwa na mkurugenzi aliyepo sasa, yani mkurugenzi wa mchwa, mkurugenzi wa usalama wa mchwa wanaokula taifa au wanaoua taifa. Mkurugenzi na jopo zima, idara yote ya usalama wa taifa ije ikumbukwe. Kuna watu wanasema sasa, kwa unavyotaja hivi hatapona mtu. Sijui kama watabaki wenye haki kwenye nchi hii. Ninaamini Mungu kuna wakati atakuja kuangamiza waovu wote. Kwa hiyo hii kama sio mtu atalipa kisasi kwa niaba ya Mungu, basi Mungu mwenyewe atalipa kisasi. Narudia tena, idara ya usalama wa taifa ikiongozwa ama ukianzia na mkurugenzi aliyepo sasa anaitwa Said Hussein Mansur, iwe aje awe ni mtu wa kwanza kabisa kutengwa na mji wa Bwana na kuharibiwa kwa niaba ya Mungu, kulipa kisasi cha Mungu. Najua sehemu kubwa ya hawa waliokodishiwa Tanganyika ili kuitesa ni wale jamaa ambao kwa sehemu kubwa wanao uadui wa mapema, kwanza kwa sababu ya Uzanzibari wao. Wanacho kisasi cha muda mrefu. Ukiona kwenye comment nyingi, katika klipu nyingi tunazungumzia juu ya uharibifu wanaofanya Wazanzibari, kwa wanasema na bado mtakoma, tuliwangojea kwa hamu na sasa ndo mmeingia kwenye 18 zetu. Kwa hiyo naona ni jamii iliyo na kisasi cha muda mrefu kwa sababu ya Uzanzibari wao, na ndio maana wamejipanga safu. Unakuja kuona kwamba waziri wa mambo ya ndani Mzanzibari, mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa, hilo jina sijalipata maelezo ya kina mpaka sasa, lakini Said Hussein Mansur ni jina ambalo nasaba zake zinaonekana ni za Zanzibari. Rais Samia Suluhu Hassan ni Mzanzibari. Mbarawa Mzanzibari, katibu mkuu uchukuzi Mzanzibari. Kwa hiyo naona upande wa mauaji sasa wanaua kwa sababu ya kisasi, wanachosema eti watawala wa Tanganyika wameua sana kule, kwa na wenyewe wako kulipa kisasi cha mauaji, sasa wanaendelea kuua. Lakini mbili, wanalazimisha na kuharibu kabisa rasilimali za Tanganyika, wakisema Watanganyika wamepora sana rasilimali za kwao. Kwa hao waliowakodisha Wazanzibari waje wafanye haya wanayoyafanya, ni vema sana waje waangaliwe kwa ukaribu sana, waje waangaliwe kwa ukaribu sana kwa wewe utakaye kuja kulipa kisasi kwa niaba ya machozi, maumivu na damu za watu wa Mungu wa Tanganyika, na hasa sisi tusio na hatia tuliokuwa tukipigania na kumulika juu ya uharibifu na uovu unaotendeka kwa waovu pale wanapoumiza watu wengine. Ndio tumeitwa wahalifu, tumeitwa wahalifu, tumeitwa tunapambana na mamlaka, tumeitwa wakaidi ili wahalalishe kutuangamiza, kutuua, kututesa, kutufunga magerezani. Lakini naamini Mungu atakuja kulipa kisasi, kwa sababu hata dini hiyo ya Uislamu ninaamini sio dini inayoamini kuuaua tu watu kwa sababu unakwenda kwa Allah au ni makafiri. Hapana. Dini inayoamini kila Mkristo au kila mtu mwema asiye Muislamu ni mbaya, au sio Waislamu kabisa, au ni mapandikizi ambao wazungu wenyewe pia nako kwenye Uislamu wameingia. Mimi naamini Waislamu wanaamini mtu mwema. Waislamu wanaamini wema wa mtu. Waislamu wanachopinga, wanapinga ubaya.
wa kujificha kwenye dini. Siamini kama Waislamu. Kwa hiyo hao Waislamu wanaosherehekea kuuawa, kuteswa kwa Kristo sio Waislamu, Uislamu kabisa. Ni Waislamu waliopandikizwa na wazungu ili Waafrika wenyewe kwa wenyewe tuwe tunauana tukidhani tunatetea ni dini zetu. Kwa hiyo idara ya usalama wa taifa ije iangaliwe kwa ukaribu sana kwa utakayelipa kisasi, na nimekwisha kutahadharisha aina ya msamaha. Mungu akisha kwambia waharibu na watenge na mji wa Bwana, ukifanya aliyofanya Sauli, inawezekana kabisa ukaja kukataliwa wewe, na wewe ndio ukaingia kwenye matatizo makubwa. RCO Mbeya aje atazamwe kwa ukaribu kwa sababu ya jitihada zake na moyo wake anaopambana sana niharibikiwe, niteswe, niumizwe. Lakini pia OCD aliyepo sasa na mkuu wa mkoa wa Mbeya Homera, OCD aje atazamwe. Sijajua kimemkuta nini, kagundua kwamba alikuwa anashabikia mauaji na mateso yangu kimakosa, kwa sababu wakati ule tunapoanza sakata la kwenda mahakamani ndiye ambaye alijitapa na kusema mimi nawashwa mikono nakuja kuvunja miguu hapo kanisani na mtamkia mochwari. Kila tulipokuwa tukienda pale Central kwenda kufuatilia mambo kadha wa kadha, kitukuta tu tumekusanyika kwenye gari mahali, ni maneno, mnatafuta nini hapa? Washubiri, mnatafuta nini hapa? Ni maneno makali kana kwamba najadiliana na kuongea na mbwa, tena mbwa wale wa virabuni wezi. Lakini siku zilivyokwenda mbele, ni mtu ambaye baada ya kupata OCD, kwa sababu wakati ule alikuwa msaidizi, wakati ule alikuwa OCD, alikuwa Chacha. Baada ya kupata OCD alitulia, sikujua je, manyanyaso, mateso, matusi aliyotutukana ndiyo ambayo yalimhalalisha kuwa OCD, au alipopata OCD alienda kufanya uchunguzi na kuona huyu Mbarikiwa anayetendewa haya anaonewa, ndipo akaacha hayo, mtu huyo aje achunguzwe. Lakini mkuu wa mkoa aje achunguzwe kwa sababu yeye ameamua kuwa kimya. Nilikwenda kumuona siku moja, aliluka pembeni akasema kamuona RPC, na baada ya kumuona RPC akutafuta tena kuniona, lakini ziko habari za hapa na pale kuonyesha kwamba wakati fulani amekuwa akitafuta jitihada za hapa na pale, kwa sababu asiyekuunga mkono peupe ujue anakupinga kwa siri. Kwa hiyo imeonekana kwa taarifa zangu za kiintelijensia ni kama ni moja ya watu niliposema wawili kati ya RCO na mwingine, basi mkuu wa mkoa imeonekana ni kama ndiye aliyekuwa akifuatilia chini kwa chini, hasa akiwasiliana na RCO, yani kute ya kunikuta haraka iwezekanavyo. Basi Homera ni moja ya watu, kama kuna mtu utakuja kutokea kulipa kisasi kwa niaba ya Mungu, mkuu wa mkoa aliyepo sasa Mbeya aje awe ni mtu atakayetazamwa. Mimi ni mwenda zake, mimi niko tayari kwa lolote kutokea sasa, na bila shaka msimamo wangu kwa maeneo mengi nimekwisha kuweka wazi. Watakao kuja kumbukwa katika wewe, kwa wewe utakaye kuja kulipa kisasi kwa niaba ya Mungu, uje ikumbuke mahakama, uje ikumbuke mahakimu, majaji na mahakama kwa ujumla kwa kusimamia matamko ya wanaoangamiza watu wa Mungu na watu wenye haki. Utakuja kuikumbuka mahakama, utakuja kuwakumbuka majaji, utakuja kuikumbuka mahakimu, na hasa pengine ambao moja kwa moja wanajaribu kuendesha kesi zangu, waliojaribu kuzigusa. Yupo mmoja ambaye watoto wangu wanaweza kuja kumtolea maelezo ambayo kwa sehemu kubwa, yupo mmoja kati ya hao walioonyesha moja kwa moja, ni watatu walioendesha kesi zangu, na lakini ni kama yupo mmoja ambaye amejaribu sana kutafuta njia za kuniokoa, ila anakutana na shinikizo kutoka juu. Huyo mmoja watoto wangu watakuja kumtolea maelezo moja kwa moja, ingawa na mimi wakati unaoelekea huko mbele, na hasa kama Anaweza akaendelea hivyo, naweza nikaja kumwondoa kabisa, lakini mahakama, majaji, utakayekuja kulipa kisasi kwa niaba ya Mungu utakuja kuwatenga na mji wa Mungu. Mawakili wa serikali, waendesha mashtaka, mwanasheria mkuu wa serikali, utakuja kuwatenga na mji wa Mungu kwa sababu wanasimamia mateso, adhabu, kuangaishwa, lakini pia inawezekana wanabariki na kuuawa kwa watu wa haki. Kikundi kilichokodisha nchi kwa Wazanzibari ili waue na kutapanya rasilimali za Tanganyika, bila shaka wengi mnaweza mkawa na kifahamu hicho kikundi. Watu hao waje waangaliwe, kwa sababu sio Watanganyika tuliokabidhi nchi kwa Wazanzibari. Huu muungano sisi Zanzibari hatushiriki mali, rasilimali zilizoko kule, lakini wao wanakuja kuamua rasilimali za Tanganyika, kwa sababu kakikundi hako bila shaka kananufaika sana kwa kuwapa hao waliowakodishia nchi, na waking'ang'ana sana wakisema muungano muungano, wakati hii sio maana ya muungano, ambao nchi na nchi inatakiwa kuungana ama watu wanatakiwa kuungana. Kwa hiyo kikundi hicho kije kitazamwe, lakini Rais Samia Suluhu Hassan aje atazamwe kwa sababu ya kubariki mauaji ya mwanangu, mateso yangu, na yeye kukaa kimya kabisa, na zaidi ya hayo kuruhusu mswada wa kumprotect zaidi Said Hussein Mansour na timu nzima aliyoshirikiana nayo kwa mauaji ya mwanangu, na kuruhusu watengeneze mswada unaoonyesha kwamba sasa hawatashtakiwa, wataitwa na nia njema wakiua, lakini pia kutolewa chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani na kuiweka kwenye ofisi yake ili wawe protected zaidi, wawe salama zaidi, kwa sababu pengine kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani hata kama waziri ni Mzanzibari, lakini pengine pangetokea ma IGP, pangetokea makatibu wakuu, pangetokea na watu mbalimbali ambao wangehoji kuhusiana na malalamiko ya Mtanganyika aliyeumizwa na Said Hussein Mansour. Lakini Said Hussein Mansour bado yupo ofisini na anaendelea kuratibu na kusimamia kesi za yule anaye mtuhumu. Bunge na wabunge likiongozwa na Spika Tulia na naibu wake Zungu waje watazamwe kwa jinsi walivyo simamia, walivyobariki namna zote za uonezi, maumivu na uchungu ulioendelea kwa Watanzania. Bunge linaloongozwa na Spika Tulia na kaimu wake Zungu, naibu Spika Zungu, lakini pia na wabunge kwa ujumla. Ikiwa kuna mtu atakayekuja kutokea kulipa kisasi kwa niaba ya Mungu, wabunge wote kwa upiga debe wao wanaopiga debe na kujifanya hawaoni uchungu na maumivu ya watu, isipokuwa wanaunga mkono mateso na maumivu wanayopitia watu. Kiujumla, karibia bunge lote zima, tumeona tu pengine akina Mpina ndio ambao hujitokeza kuonyesha kilio cha watu, ingawa kilio cha akina sisi nao akina Mpina hawashughuliki nacho. Hawa wote waje wawe chanzo cha kujua mzizi wa ubaya, mzizi wa ubaya. Takapowasamehe ndio, lakini mwasamehe katika mazingira ya kwamba mtakuwa mmehakikisha mmetumia hawa niliowaorodhesha hapa kuzungumzia mzizi, kutafuta mzizi wa ubaya. Ubaya wao ulifika wapi? Walihusisha watu wangapi? Walishirikiana na watu wangapi? Namalizia tena kwa kusema kufikia hapa sitapiga hodi kwenye ofisi ya serikali kuomba usajili wa aina yoyote, kwa sababu nimejaribu kile ambacho walinipa waliita usajili, wamekikataa. Wameua mtoto wangu wakisema kwa sababu ni mkaidi, wananikataza kuabudu, naendelea kuabudu, kwa wakaamua Waue mtoto wakitumia hiyo kama trick ya kutawanya kanisa, na walijua wasingejulikana. Sababu baada tu ya kuua mtoto waliunda kikundi ambacho kilianza kunirushia matusi ya kusema ni Freemason, nimetoa kafara mtoto, nimetoa kafara, na wengine wakaanza umeshirikiana na Gwajima na vitu kadha wa kadha, wakatukana. Lakini baadaye wakaja kushangaa sana kwamba taarifa yao ilikuja kuliki kwa namna ambayo hawajawahi kuona tangu pengine dunia iweze kuwapo. Wameua mtoto wakinituhumu, naendelea kusali ama kuomba Mungu wakati wenyewe wamenikataza na wameamuru kwamba natakiwa nisiabudu kwa namna ile ambayo mimi najua kuabudu ni kuacha mabaya na kumwomba Mungu na kuhamasisha watu waache mabaya. Wanasema nenda kwenye makanisa mengine ambayo walao tunashirikiana nayo kwa mabaya. Hiyo nasema kutokea hapa, naamini sasa hata kibali chochote nitaweza kunipa wanaweza wakakikataa wakati wowote. Basi hakuna sababu, akitaka kunipa wanipe, hawataki wafanye chochote wanachokitaka. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani. Nasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyesheni mapito yake. Tazama Bwana yu karibu kuja. Heri mtu yule atakayeteswa, heri mtu yule atakayefungwa, heri mtu yule atakayeuawa, heri mtu yule atakayefiwa ama afaaye katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya taabu zake. Tazama Bwana yu karibu kuja, ni maana ya neno Maranatha. Asanteni kwa ushirikiano wote mlioshirikiana nami, wote mliojitoa kwa namna zote kuwa upande wangu, kulia pamoja nami, kuongea lolote mliloweza kuongea, kwamba tumesikilizwa, amen; kwamba hatukusikilizwa, amen; kwamba tutaishi, amen; kwamba tutaishi, amen. Tukiishi twaishi kwa Bwana, tukifa tutakufa kwa Bwana. Hivyo kama tukiishi ama tukifa, tu mali ya Bwana. Asante kwa kunisikiliza.